Tuepuke huo msongamano songamano. Mungu ni mwema na kila wakati, yeah. Hata mahali yuko anajua Mungu tunampenda. Huyo Mungu mwenyewe anajua hawa watoto wangu wananipenda. Haleluya. So jisikie huru, ujue kuna Mungu mahali halali ni kwa ajili yako. Wewe halali kwa ajili ya nani? Yeah. Hapa tuko mahali kwa sawa na tunashukuru jinsi tunavyoinuliwa na jinsi tunavyobarikiwa na Mungu wetu. Ni tumaini langu miaka 10 ijayo Jerusalem Fire Church itakuwa ni kanisa linalo shine Likoni nzima. Haleluya. Wewe, hiyo ndio ndoto yangu bwana. Watu hujui, lakini mimi huwa ninaamini mzazi aliyebarikiwa huwa na branch nyingi sana. Sijui kama kuna mtu ana imani kama hii yangu. Mimi sijatosheka hapa. Hii kanisa ni ndogo. Haleluya. So sote tuwe na maombi mamoja ya kwamba miaka ijayo ya usoni wakiwa huduma inatambaa na watoto wetu wa Sunday school nao wameshika sukani, itakuwa ni Jerusalem bwana. Watu watatoka mbali wakija Likoni, hii kanisa iko wapi? Haleluya. Akifika hapo ni fire, ni fire kweli. So tusaidiane jamani, kusongesha hii madhabahu wapi? Mbele. Madhabahu itaenda hivi hivi, mimi na wewe tujitolee. Haleluya. Unaposikia firimbi ya mgambo, sote tuko mbio. Ukisikia unaitwa kona ile, unajua unaitiwa nini. Haleluya. Kila mtu anajua firimbi ya masta wake. Daudi alipovamiwa siku moja, amen. Kuna kipindi Daudi alivamiwa na yule aliyekuwa amemtegemea, alikuwa anaitwa Ayubu. Akaja akapanga njama ya kupindua ile serikali, sema serikali. Lakini Daudi alipiga mbiu na jeshi lake likajua kuna hatari. Wakati firimbi inatoka, ni lazima wewe juu hiyo firimbi ni ya nini? Na kwa kuwa tunataka kanisa isonge mbele, ni lazima sikio zetu ziwe attentive, tujue hiyo firimbi. Usitaenda mbali, tunataka kukaribisha mtumishi wa Mungu, so tuweke mikono yetu kwa pamoja na imani moja, tukimkaribisha pasta wetu tunaye, ila si mwingine ni Pastor Esther. Karibu Esther madhabahuni.
Amen. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Nina furaha kubwa sana nikisimama katika hii madhabahu teule. Bwana Yesu asifiwe. Si uwezo wangu, ni Mungu amenipa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu sana, tunaenda na wakati. Kitabu kitakuwa cha Luka Mtakatifu 5 kuanzia 4. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba mtumishi wa Mungu Pastor Magdalene uje uombee neno. Tupigieni makofi.
Tuamini na tuombe. Tunakushukuru uketie mahali pa juu, mahali pa mamlaka na mahali pa uweza. Tunashukuru kwa gharama uliyogharamika ni kwa ajili ya kila mmoja. Imefika ni wakati umetuandalia meza Baba yangu. Nasema ndio na amina mfalme. Hata ni kwa ajili ya chombo chako Baba. Ninasema ndio na amina mfalme. Maana Jehova natambua umeandaa vyema mfalme Bwana. Wacha utukufu kakuregelee Jehova. Maana hakuna mwingine Masia ila wewe uliyeviumba mbingu na nchi. Nafsi hizi ni zako Jehova. Ni asante, ni katika jina safi na kula mwana wa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen. Msomaji tusome.
Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu mlango wa 5 kuanzia mstari wa 4. Inasema, hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha Usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni wakati Simoni Petro alikuwa amekesha kuvua samaki. Bwana Yesu asifiwe. Na asipate chochote kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alipokuwa na mkusanyiko wale wa makutano waliokuwa wakisikiliza mafundisho ya Mungu, akamwambia Simoni, tutwende mpaka kilindini tukavue samaki. Bwana Yesu asifiwe. Simoni akamwambia, Bwana mkubwa, tumekesha usiku wote tukitaka kuvua wa samaki, lakini hatujapata hata samaki mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Simoni baadaye akasema, kwa neno lako tutaenda kuvua samaki. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni muda gani umekaa katika hii madhabahu na hujabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu aliye mbinguni anasema uendelee kukaa mahali hapa na utapata baraka yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umehangaika miaka mingapi, haijalishi ni changamoto umekuwa nayo siku ngapi, lakini baba yako anakuambia ukiingia katika hii madhabahu hakika utapata taraja la moyo wako, utapata kile ambacho unakihitaji kwa sababu tu ya neno la Mungu ambalo unalisikiliza, si kwa sababu ya mwanadamu. Kwa sababu ya neno la Mungu utapata kile ambacho unakihitaji. Kwa sababu ya neno la Mungu utaendelea kuvumilia katika shida. Wakivua samaki bahari ile ile waliovua, Yesu alipoingia mahali pale walivua samaki wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka bahari bado ni ile ile, haikubadilika. Bado hekalu ni hili hili la Yerusalemu, halijabadilika kamwe. Bado kanisa ni hili, kuhani ni yeye yule mmoja, hajabadilishwa, hajaenda transfer. Bado endelea kukaza katika neno la Mungu. Kama mwanamke aliyetoka na damu miaka 12 alivumilia katika ile shida, wewe ni nani usivumilie? Wewe ni nani usiendelee kusikiliza neno la Mungu? Unasema nimechoka mimi, nimeomba sana tangu Yerusalemu inaanza PMA mpaka tumefika Tulia Moyo, bado sijajibiwa maombi yangu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Na utapata haja ya moyo wako. Penda sana kuwa karibu na Mungu wako, kumwita Yesu wako katika madhabahu ambayo amekuchagulia. Bwana Yesu asifiwe. Usimwonyeshe kila mtu shida yako, kwa sababu huwezi kujua ndani ya moyo wake anakuwazia nini. Hebu penda sana kuwa rafiki wa Mungu. Sitaki nikaribishe mtu wa pili ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Usifurahie kufichwa machozi na watu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kujua pale ameshika kitambaa na kupangusa machozi, ndani ya moyo wake huenda anafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia pole, yataisha, haya ni maisha tu, lakini ndani ya moyo wake anasema kufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaye huyu Baba ambaye anatuwazia mema kila wakati, anatukumbatia mara tena, anakwambia mwanangu, japokuwa umechoka usiku wote 24 hours umevua samaki lakini umekosa, mimi nimeingia kwako, nitaachilia samaki wengi ya kwamba ile baraka utaachiliwa mahali hapa. Utakuwa ukienda ukipita kwa njia, ukimwona mtu ana shida unamwambia twende nikakuonyeshe mahali ambapo shida zako zitaisha, twende nikakuonyeshe mahali ambapo kuna amani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zimejaa. Bwana Yesu asifiwe. Samaki walijaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata niwasaidie wale ambao hawajiwezi, maana unapomsaidia mwingine ni sawa sawa umemfanyia Mungu. Wanafunzi wake wakamuuliza, ulisikia lini njaa Yesu tukakulisha? Ulikuwa lini uchi tukakuvika nguo? Jirani yako umemlisha Yesu. Unapomvalisha nguo umemvalisha. Bwana Yesu asifiwe. Unataka umuone Yesu ndio umnunulie nguo, na jirani yako hana nguo. Bwana Yesu asifiwe. Utamuona wapi? Utapanda uende mbinguni, umwambie Yesu, nimekuletea hii gauni, nimekuletea hii suti, nataka uvae ili nibarikiwe. Hapana, Asifiwe. Yesu mwenyewe alisema akishuka na utukufu wake huwezi kumwangalia, ni lazima utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, simama katika neno la Mungu kama Simoni alivyosema, kwa neno lako Mungu tu nitaenda na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mpendwa aliyefika mahali hapa, mwambie Yesu, kwa neno lako na hii madhabahu uliyonichagulia, miaka nenda miaka rudi, ninajua baraka zangu ziko mahali hapa. Nitawaambia twendeni, kunacho kisima cha uzima, kunayo birika. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nitakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Nikijichovya tu hapa mahali, uponyaji wangu nitaupata. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe tena sana.
Haleluya. Wajua kitu kizuri ni kizuri tu. Yeah. Neno fupi tamu. Short and precise. Haleluya. Fupi tamu. Amen. Unajua kuna kitu kimoja nilikuwa nampendea Yesu. Na lazima tuonayo hiyo siri hapa. Haleluya. Unajua mtumishi amenibariki sana. Wakati nimeketi pale nilikuwa nasikia yani kitu fulani yani kinashuka. Sijui kama umesikia hiyo kitu. Alafu nikawa ninamwangalia Yesu at an angle. Yesu ana desturi moja. Desturi ya Yesu ilikuwa hii. Unaona ukiwa wewe peke yako, kama hakuna mtu ambaye anaweza mleta hekaluni, unaweza dhania hakuna kitu kinachofanyika. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa nini Yesu hakuja ule usiku wakati Petero anang'ang'ana? Alikuja asubuhi wakati kuna grupu la watu amewafundisha mpaka anataka hao watu waamini. Ndio akamuita Petero, akamwonyesha miujiza ajue kwa Yesu kunavyo. Haleluya. So wakati unakuwa mchoyo eti acha nibarikiwe na bandari tatu za unga hapa, nitandike chapati peke yangu peke yangu, hizo bandari hutaziona mama. Lakini ukiwa na moyo kwa Mungu nipe nipe jirani, nyumba haitatosha mama. Tuache uchoyo, tuache uchoyo. Uchoyo ndio unatufungia. Petero akasema jameni, njooni, njooni mnisaidie, neti inapasuka. Yesu akafundisha siku nzima. Jioni akafuta na wanafunzi wake. Mbona waliangalia visamaki viwili hao wote, na huyu Yesu anakaa si mchoyo, anaweza vigawanya hivi, maana wafukuze hao. Akaambia mwanzo nileteni hivyo kidogo nifanye mambo yangu hapo. Alikuwa anasubiri mtu mmoja aongee ili watu wote wale. Mama, jifunze kutafuta miujiza. Mtu mchoyo hakuna kitu atapata. Hii
Madhabahu ubarikiwe, ukabariki wengine nje. Hata ukiwa mchoyo na neno la Mungu utabaki hivyo hivyo. Acha niwe interpreter, sijui nini, niwe najua kuinterpret. Wacha niwe mwombezi mkubwa, watajua huko kijijini, nani ajue. Pokea huduma, kakomboe watu. Ukiwa na roho ya kukomboa watu, huduma itaendelea. Haleluya. Sio hapo napakwa mafuta hapo, ni hao watajua hapo mtaani.
Nani ajue?
Desturi ya Yesu ni akubariki watu waone waje. Sasa mama, kubali kutulia, Mungu akubariki, kanisa lijae kupitia baraka zako. Jerusalemu itasonga kupitia baraka zako, Jerusalemu ndio itakuwa. Msiwe vizuizi vya watu hapa ndani. Kanisa lipanuki, kumbe wewe mchoyo. Maombi utaki nayo hapa. Hata maombi nayo utaki nayo. Ha? Tuache uchoyo bana, kanisa lazima likue. Haleluya. So nimefurahia sana. Hiyo ndio ilikuwa ibada ya vijana. Vijana mbarikiwe sana, tuzidi kunyenyekea mbele za Mungu, atuenue na tushukuru pia kuhani wetu jinsi anavyotubeba. Pia uzidi kutuombea na kutuenua na kamati yote na mapastors wote, intercessor kutuombea. Hii ndio kanisa ya kesho. Simbarikiwe jamani. Tusimame soteni tumkaribishe mama yetu tunayempenda madhabahuni, ila si mwingine ni mama Maombi. Mama karibu, mama karibu, mama karibu.
Asanteni sana, asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunashukuru Mungu. Mungu ametulinda, ametuwezesha kwa ibada. Tunashukuru, tunasema ni asante watumishi wa Mungu wanaotuongoza. Mungu awazidi kwa ujaza nguvu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi mazuri, makofi ya kumpendeza Mungu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Inapendeza sana, inapendeza sana. Sitakuwa mrefu sana mbele yenu. Ninakaribisha kwaya wa mama wenzangu, karibuni sana.
Jiwe waliokataa waashi sasa Jiwe walokataa waashi sasa ni jiwe la pembeni. Jiwe walokataa waashi sasa ni jiwe la pembeni. Jiwe walokataa waashi sasa ni jiwe la pembeni. Kumbe jiwe hilo ni Yesu Masihi, mkombozi wa ulimwengu. Jiwe walokataa waashi sasa ni jiwe la pembeni. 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 Kumbe jiwe hilo ni Yesu Masihi, mkombozi wa ulimwengu. Kumbe jiwe hilo ni Yesu Masihi, mkombozi wa ulimwengu. Kumbe jiwe hilo ni Yesu Masihi, mkombozi wa ulimwengu.
Safari ya shida kwenda paradiso, kuna mabonde na pia milima na vikwazo pale njiani. Ewe Baba nishike mkono.
Safari ya shida kwenda paradiso, kuna mabonde na pia milima na vikwazo pale njiani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tupige makofi mazuri kwa ajili ya kwaya. Shangwe na vigelegele kwa ajili